Wengi wetu tunafahamu kuhusiana na vuta ni kuvute iliyokuwa ikiendelea kati ya pande mbili ambazo ni Clouds Media Group pamoja na Wasafi FM au Wasafi Media au ambao ni Wasafi FM na Wasafi TV, hasa kuhusiana na matamasha yao ambayo yalitakiwa yafanyike tarehe 24, ambapo Wasafi walitakiwa kuwa na walikuwa na tamasha lao ambalo lilikuwa ni Wasafi Festival lililofanyika Mtwara tarehe 24 siku ya jana, lakini pia Clouds walikuwa wanatakiwa wawe na tamasha la Fiesta lililotakiwa lifanyike Leaders Club, na baadaye kukatokea vuta ni kuvute pamoja na vitu ambavyo havikutajwa wazi, lakini vilipelekea tamasha la Fiesta kuto kufanyika pale Leaders Club, hivyo likahairishwa. Na tukumbuke kwamba hii ilikuwa ni kilele cha tamasha hilo baada ya kuzunguka kwenye mikoa mingi Tanzania. Sasa moja kati ya watu ambao walikuwa na vuta ni kuvute kati ya pande hizo mbili alikuwa ni Soudy Brown pamoja na Harmonize ambaye ni msanii kutoka Wasafi WCB. Kwa hiyo kutokana na vuta ni kuvute hiyo walikuwa wakirushiana maneno mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Instagram. Lakini ilipotokea kwamba show ya Fiesta imeahirishwa au imesitishwa, Harmonize pia aliweza kuweka clip fulani hivi ambayo ilikuwa ikiwa na lengo la kuwatania upande wa pili au kuwadhihaki upande wa pili ambao ni wakina Soudy Brown kuhusiana na tamasha lao kuto kufanyika. Hivyo basi tamasha la Fiesta alikufanyika na kupelekea kwamba Wasafi Festival ilifanyika jana Mtwara na ilijaza sana. Kwa hiyo kutokana na issue hii hapo watu wakawa wanataka kujua ni jinsi gani Soudy Brown wataweza kureact au watajibu nini kuhusiana na point hiyo hapo, maana ilionekana kwamba wao wamefeli na vitu kama hivyo hapo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Soudy Brown alihamisha majeshi na kuhamia kwanza kusupport kwenye show ya Alikiba ambayo ilifanyika Kahama. Wote tunafahamu kwamba Alikiba alikuwa na show ambayo ilikuwa inafanyika Kahama na pia ilikuwa ni show kubwa kwa upande ule pale wa kaskazini, na Soudy Brown aliamua kupeleka majeshi yake Kahama ambako kulikuwa na show ya Alikiba. Hivyo alianza kumsifia Alikiba na vitu kama hivyo, na akaandika maneno mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye post kama hiyo hapo ambayo unaiona hivi sasa. Ni posti ambayo aliandika Soudy Brown, na watu wengi walikuwa kwenye comment wamemsema sana Soudy Brown, wakiona kwamba Soudy Brown ameshindwa na vitu kama hivyo, ndio maana ameamua kwenda kumsupport Alikiba na vitu kama hivyo hapo. Lakini Soudy Brown hajaonyesha kushindwa kutokana na au kukubali kwamba Wasafi Festival imeweza kufunika Fiesta au Wasafi Festival imeweza kushika na vitu kama hivyo. Ameendelea kunywa maji ya bendera kutokana na upande aliyokuwepo na ameendelea kumsupport Alikiba hivi sasa. Na watu wengi wanajiuliza, je, show ya Fiesta itafanyika siku nyingine na vitu kama hivyo? Wao bado hawajatoa taarifa yoyote zaidi ya kwa hiyo taarifa iliyotolewa kuhusiana na kusitishwa kwa show hiyo hapo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, na kama kutakuwa na updates zingine zozote tutazileta hapa hapa. Tafadhali naomba usubscribe Bongo Fasta, lakini pia usisite kuweza kushare video hii hapa na rafiki yako ili aweze kutazama video pamoja na kupata taarifa mbalimbali.